Naitwa Moses Funga, lakini maarufu sana kama Mo.
Ndio. Labda umeanza kufanya kazi na Malcolm kuanzia muda gani?
Mimi kwanza kabisa mimi ni kinyozi wa Malcolm akiwa toka mdogo kabisa, nahisi kama umri wa miaka 7. Yani kipindi ambacho Malcolm bado alikuwa na uwezo wa kutembea. So Malcolm huyu ambaye sasa hivi mnamfahamu nyinyi. Yani mimi Malcolm ninayemfahamu alikuwa akitembea kabisa kwa uwezo wake mwenyewe kama binadamu wengine walivyokuwa.
Kipindi labda mara ya kwanza umesikia kwamba Malcolm bwana amepata shida na hawezi kutembea tena, kama mwanadamu ulikuwa unapitia wakati gani, kama ni mteja wako ambao ushamzoea kwa muda mrefu?
Mimi yani shida ya Malcolm ilianza taratibu, kwa hiyo kwamba nilikuwa na taarifa nayo ikiwa toka ikianza kidogo kidogo mpaka ilipomfikia hivi alivyo, kwa sababu mwanzoni alikuwa na uwezo mwenyewe kuja ofisini kwangu na kupata huduma, lakini ilienda taratibu, mwishoni akawa akifikishwa ofisini kwangu tunambeba kutoka kwenye gari kumuingiza ofisini ili aweze kupata huduma. Mwisho wa siku mpaka ikafikia mimi sasa nikawa naenda nyumbani kwake.
Kipindi hiki chote ambacho umeishi na Malcolm, labda alikuwa ni mtu wa design gani ukipata nafasi ya kumuongelea Malcolm?
Yule bwana siwezi nikamuongelea nikamaliza, lakini kwa kifupi nahisi alikuwepo hapa duniani kama funzo la kuwafundisha watu jinsi gani ya kukaa na kuamini kwamba kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye pamoja na jinsi alivyo na maradhi aliyokuwa anaugua, lakini alikuwa na wish, anaamini siku moja atainuka na kutembea, na ndio maana alikuwa anajiita the believer.
Mpaka hapo ulipofikia na umri wako ni unaweza kuwa umesogea kidogo. Kuna kitu ambacho na Malcolm alikuwa ni mtoto labda ni mdogo sana kwako. Kuna kitu ambacho siku moja Malcolm alishawahi kukwambia chochote ambacho kilikufanya ukajiuliza, kwa nini Malcolm kaniambia hivi? Kwa nini Malcolm kanifikiria hivi? Kwa nini Malcolm kaniona hivi?
Malcolm kitu ambacho alichoniambiaga mpaka nikajiuliza maswali, lakini ambayo sikupata majibu, ila nilimjibu kutokana na kile alichoniuliza, ni kwamba aliniuliza juu ya swala Kuoa yeye. Aliniambia bwana, hivi kwa umri nilionao mimi naweza nikaoa?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Kwa kweli nilikuwa moyoni nilikuwa nimeshindwa jinsi ya kumjibu kwa haraka haraka. Nilikaa kwa muda kidogo ndo nikamjibu, nikamwambia kwa nini usioe, ila kwa sasa hivi umri wako bado. Ngoja kwanza uongezeke ongezeke age ndipo uoe.
Ni mtu labda ambaye ulikuwa unamuona anatamani ndoa, alitamani ndoa kwa namna yake?
Hapana, hakuwa anatamani ndoa kihivyo, ila ni mtu mmoja alikuwepo anapenda udadisi, kutaka kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo anaweza akaja tu akakuuliza swali ambalo hata hukutegemea kwamba angekuuliza hilo swali. Kwa ni mdadisi mdadisi sana, alikuwa ni mcheshi sana. Yaani Malcolm kwa ujumla alikuwepo ni mtu wa kitofauti tofauti, kwa sababu ukimwangalia jinsi alivyo, anavyoumwa na maneno yake anayoongea yeye ni vitu viwili tofauti.
Kufanya jambo fulani sasa ambalo nilisema kila siku iko kitu kitabaki kwenye moyo wako, sasa ni alama, labda alishafanya kitu chochote kizuri ambacho da ukasema kila siku sasa Malcolm, nitamkumbuka Malcolm kwa hiki.
Mimi Malcolm nitamkumbuka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananiambia kwamba, yani alinizahirishia dhahiri kabisa kwamba aliniambia nakupenda sana, nakupenda sana ndugu yangu. Yani hilo neno huwa kila siku linajirudia.
Labda kuna kosa lolote ambalo ushawahi kumfanyia akakwambia brother, umenikosea, ukaona kweli mdogo wangu hapa nimemkosea, na ukaweza kumwomba msamaha na yakaisha, maisha yakaendelea kama kawaida?
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri hatukuwahi kukosana na Malcolm, wala hatukuwahi hata kupishana kauli na Malcolm. Yani kwanza sijui kwanza unaweza kukosana naye vipi Malcolm. Yani haikuwahi kutokea kitu kama hicho.
Labda mlikuwa mnapiga stories za waigizaji, stories za wacheza mipira, wanamuziki, mlikuwa mnashare kupiga story kama hizo?
Ikiwa mdogo kabisa alikuwa staili akipenda ya John Cena mwenyewe, alikuwa anakuambia ninyoe kama John Cena. Ya,
Can you see me?
alikuwa anapenda sana ile staili, basi hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda muziki, alikuwa anapenda sana nyimbo za Diamond, za Alikiba. Ya, kuna birthday yake ya mwaka juzi, sijui kama mwaka juzi au majuzi, alifanyiwa surprise na Diamond, alifurahi sana. Ni mtu ambaye alikuwa wa kawaida na anapenda vitu, yani vitu vya kushiriki na jamii, yeye alikuwa yupo sawa navyo na yeye.
Maneno machache kwa familia tangia wameanza kukuamini, kumnyoa Malcolm mpaka leo hii Malcolm amepatwa na umauti, maneno machache kwao?
Maneno machache ni kwamba Najua sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana, haswa mama yake Malcolm. Mama yake Malcolm sasa hivi atakuwa na kipindi kigumu sana, kwa sababu muda wote ndo alikuwepo yupo naye karibu, alikuwepo ndo rafiki yake, alikuwepo ndo msiri wake, yani alipo Malcolm manake mama yake yupo. Sasa kwa kipindi hiki ambacho Malcolm hayupo, najua anapitia kipindi kigumu sana, hivyo tunamwombea tu Mungu ampe nguvu aweze kuvumilia kipindi hichi kigumu, pamoja na familia yote ya Malcolm apate nguvu.
Labda lini ilikuwa mara yako ya mwisho kufanya kazi na marehemu Malcolm?
Mara mwisho ilikuwa imeshapita mwezi, ila kuwasiliana naye ilikuwa mwisho tarehe 17 ambapo aliniwish mimi birthday yangu. Alikuwa ananiwish, basi tulichati tu WhatsApp basi, ila sikuweza kwenda hivi kipindi hichi cha milipuko milipuko ya maradhi, huwa nilikuwa siendi mara kwa mara kwa sababu kutokana na hali yake yeye haifai kuwa na mwingiliano mwingiliano wa watu kutokana na hii majanga ya maradhi haya tulionayo sasa hivi. Lakini hapo nyuma tulikuwa tuna, yani kila wiki lazima tuonane.
Pole sana.
Asante sana.